Tazama ardhi ya nchi yako, ukagundua rutuba ya kustawi mazao, ukaweka mazingira bora tulime wanao, ukatupa na uhuru.
Kupima afya ya udongo imekuwa haki ya mkulima. Leo maafisa kilimo hawateseki tena. Pembejeo wakulima
Mbeya oye! Mama Samia oye! Kama unamwelewa Mama Samia na Dr. Mpango, nyosha mkono, usiponyosha mkono we mchawi. Mheshimiwa Makamu, awali ya yote nitumie nafasi hii kukushukuru wewe kwa kukubali kuja kufungua maonyesho haya ya Nane Nane katika mkoa huu wa Mbeya. Mheshimiwa Makamu, mwaka jana mlitupa maelekezo kwamba Tanzania tubadili mfumo wetu wa Nane Nane na tuweze kuufanya kuwa ni maeneo ya kudumu. Napenda kukupa taarifa kwamba katika viwanja ambavyo vitakuwa vya kudumu kwenye nyanda za juu kusini, kiwanja kimojawapo ni kiwanja cha Mbeya. Lakini katika budget tumetupitishia fedha, tutaanza marekebisho ya kiwanja hiki kuanzia mwaka huu wa fedha ili kiweze kuwa na hadhi ya kimataifa kwa ajili ya maonyesho. Na Mheshimiwa Makamu, pamoja na kualika mabalozi, tumeshaanza kuongea nao na balozi wa Namibia tumeongea naye na kukubaliana kwamba kuanzia mwaka kesho tutazialika nchi zote za Afrika, sio tu viongozi kuja, bali wakulima wao na wanunuzi wa mazao watakuwa na booth maalum for the African countries katika maeneo haya ili waweze kudisplay mifugo na mazao ya kilimo na shughuli za kilimo wanazofanya kwao, ili iweze kuwa ni trade show kwa ajili ya kimataifa. Tumeanza majadiliano hayo na miundombinu tutaanza kuitengeneza kuanzia mwaka kesho. Mheshimiwa Makamu, kiwanja kingine kitakuwa cha Dodoma, kiwanja cha pili, na Mheshimiwa Rais atakapokuja atazindua muonekano wa viwanja hivi vikubwa viwili vya kimataifa vya maonyesho ya kilimo katika nchi yetu. Na infrastructure tunazoenda kuweka baada ya maonyesho, viwanja vitaendelea kufanya shughuli ambazo zitahusika na kilimo na mifugo na uvuvi kwa mwaka mzima. Haitokuwa ni eneo la kuja na kuondoka tena. Tutaweka miundombinu itakayohusisha swala zima la kuonyesha na shughuli za kibiashara za kilimo zitaendelea. Kutakuwa kuna maeneo kwa ajili ya processing, vijana tunaowasupport ili waweze kufanya shughuli za uzalishaji na kuongeza thamani ya mazao ya kilimo ndani ya viwanja hivi. Hata baada ya sherehe, shughuli za kibiashara ziendelee kufanyika hapa.